Wasahlan wa marhaba bikum mtazamaji, mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo mara moja. Siku hii ya leo nimekuja na kitu kipya kidogo, kitu kigeni, wanasema kipya kinyemi ingawa kidonda. Ndio maana nataka kuzungumzia. Kuna mambo ambayo nilikuwa napitia pitia katika hali yangu ya kufanya utafiti. Nikaona tafiti nzuri hapa, nikasema lazima niweze kushare na wewe mtazamaji wangu ili utoe maoni yako kuhusiana na utafiti huu moja kwa moja. Leo nazungumzia siri 17 ambazo mwanamke anafaa kuziweka hadi kifo ili kulinda uhusiano wake ama ndoa yake. Je, wewe mwanamke uko hapo nje, una date, yani uko na boyfriend, uko na mchumba, uko na ndoa, umeolewa. Je, unajua ya kwamba kuna siri ambazo hufai kuzisema, hufai kuzizungumza, ambazo zinaweza kukuharibia ndoa yako pindi tu utakapoziongea? Ndizo ambazo nataka kuzizungumzia hapa leo. Kisha utaniambia haya ni ya kweli ama ni hadithi za Abunuwasi, kwa sababu ni mambo ambayo aliweza kufanyia utafiti na yakabainika kwamba yapo na yanafaa kufuatiliwa. Wengi wanaamini kuwa uaminifu ndio nguzo ya uhusiano thabiti na ya kweli katika kila mahusiano na kila ndoa. Lakini kuna tofauti kidogo kati ya uaminifu na kufuatia mambo yake yote. Kuna utofauti wanasema kati ya uaminifu na kufichua yale mambo ambayo yako katika uaminifu wenyewe. Na ndiyo maana nikasema niko hapa kukwambia siri 17 ambazo mwanamke hafai kuzizungumza ili kulinda ndoa yake ama mahusiano yake moja kwa moja. Kila mtu anajitambua mwenyewe, hakuna aliye mkamilifu katika hii dunia. Kuna mambo ambayo ni vyema kuyafichua na kuna yale ambayo hufai kuyaweka wazi hata kwa yule unayemuita mume wako, mpenzi wako, mchumba wako, boyfriend wako na kadhalika. Haya ndiyo mambo ambayo wanawake wanastahili kuyaweka siri katika uhusiano ama katika ndoa zao. Jambo la kwanza ni hofu kuhusu uhusiano wako. We mwanamke, kama una hofu kuhusu uhusiano wako, hufai kuyaweka wazi, hufai kuzungumza, kwa sababu ukishazungumza umeharibu. Katika kila uhusiano, uwe na karibu au uwe wa karibu au wa mbali, kuna mambo unayoyashuku, hisia ambazo hazikufurahishi, na vile vile maswali mengi katika yule uliye naye haipaswi kumwambia. Yaani lile dukuduku ambalo uko nalo, kaa nalo mwenyewe, hufai kulisema, manake ukishasema umeharibu. Mwanzo ataona humwamini, ataona humjali. Kuna mambo mengi ambayo ataweza kuyanarrate kulingana na hofu yako. Kwa hivyo hufai kuzungumza ile hofu yako ambayo wewe uko nayo. Jambo la pili, jinsi unavyotumia pesa zako. Wewe mwanamke, jinsi unavyotumia pesa zako. Tunajua ya kwamba mimi na wewe kama mwanamke ni kwamba asubuhi kama umeolewa unaachiwa pesa kadhaa na mpenzi wako na mume wako, anakuambia hii 1000 baby utatumia. Kwa hivyo usifichue kwamba akija jioni unamwambia baby, nimetumia 200 nikanunua sabuni, 100 nikanunua sijui nini, 100 nikanunua. You should not be saying that one. Hiyo iwe siri yako. Vile unavyotumia pesa iwe siri yako. Maanake kuna wengine ambao wanaachiwa 500 lakini wanatumia 300 na 200 wanasave. Ikifika mwisho wa mwezi unapata mwanamke ako na pesa, si ati ana kazi, lakini amesave zile pesa ambazo anapewa na bwanake kila siku za matumizi. Kwa hivyo jinsi unavyotumia pesa zako inapaswa iwe siri yako ili kulinda uhusiano wako. Wanaume wengine hawapendi vyama, alafu wewe pesa ukipewa za matumizi shilingi 100 unaweka kwa chama. Ukimwambia baby, unajua 100 nimeweka kwa chama, mnakosana, umeharibu hujaharibu. Jambo la tatu, siri za ndani za kifamilia. Hupaswi kama mwanamke, tunasema ndoa inajengwa na mwanamke. Yaani katika kila uhusiano mwanamke ndio shingo, mwanamume ni kichwa. Kwa hivyo kama wewe ni shingo, basi ujue una hali ngumu sana katika kulinda kila kitu. Kwa hivyo siri zako za familia haifai kuziambia watu. Umeenda salon kama mwanamke, unasoma unasema, mimi jana bwanangu sijui alikuwa anasema hivi, bwanangu atanunua hiki, bwanangu amefanya hivi, ama mambo yale ya ndani yenu unaanza kumsifu bwanako, by By the way, bwanangu mimi anajua kufanya kazi vizuri. Unamwambia nani? Unataka kujiharibia? Maanake kuna mwanamke pale hata hana huyo wa kumfanya vizuri. Kuna mwanamke pale hajawahi kandwa na mume wake. Wewe ukienda saluni unasema, "Hey, bwanangu jana alinikanda nasikia vizuri." Hupaswi kusema hivyo. Kwa hivyo siri za familia zinafaa kubaki ndani ya familia, ndani ya nyumba. Tunasema nyumba ina kuta nne. Kwa hivyo zinafaa zibaki kwa hiyo nyumba na isitoke kwa mlango. Jambo la nne, kuavya mimba. Wanawake mupo. Hey, najua hii itasema hey. Hakuna mwanamume ambaye anataka ama angependa kuoa mwanamke aliyeavya mimba. Hakuna. Hata kama, nasisitiza, hata kama wanaume ndio ambao saa zingine wanapelekea mwanamke kuavya mimba, lakini hakuna ambaye anaweza kutaka kuoa mwenye ameavya mimba. Kwa mfano, binti Athmani, nimeavya mimba sasa, alafu nataka kuolewa. Alafu nimwambie yule bebi wangu aseme, ni kitu gani ambacho labda ulifanya katika maisha na hutaki watu wajue ama nini? Mimi nitakufichia siri kama mume wako nikikuoa. Useme, by the way, mimi wajua juzi nilitoa mimba. Imagine hiyo tayari ni turn off. Anaweza kukuacha na hiyo ndoa ivunjike. Kwa hivyo kama uliavya mimba na wewe ni msichana unanitazama, ni mwanamke, katika hiyo ndoa yako usiwahi zungumza hata mapenzi yakinoga vipi. Hata ukihisi unapaa kwenye mawingu manake umependwa, unadekezwa, lakini tu uthubutu siku moja useme, mimi unajua ile siku nilikuwa na mimba lakini nikaamua tu nitoe. Huyo mwanamume atakuacha. Kwa hivyo hiyo ni siri yako kama umeavya mimba. Lakini sasa unajua kushangaza ni kwamba wanaume ndio saa zingine wanafanya wanawake watoe mimba. Maanake utasikia mwanamume anasema, mimi siko tayari sasa hivi baby. Kwa hivyo acha hii tuitoe, tu flash. Wanatumia neno kuflash. Na wanafikiri ni kitu rahisi sana. Sasa wewe unasema, baby wangu amesema tu flash, hata yeye ndo ametumia hii 20K tuende tu flash. Lakini ujue hawezi. Kama anasema kama saizi anaweza kuiflash hii, kuna kitu kingine, hakuna kitu ambacho kinamshinda kufanya. Kwa hivyo tuwe makini sana katika kuhakikisha kwamba tunafanya haya mambo ama tunayatenda haya mambo ya katika ndoa zetu ili tulinde uhusiano na ndoa. Marafiki waliokuzingua, yani kumfanyia mpenzi wako ajue kwamba marafiki waliokuzingua kunamfanya mpenzi wako kutokuamini. Yani unafanya marafiki, una marafiki lakini ambao walikufanyia kitu kibaya, kuzingua ni kukuendea kinyume. Kwa hivyo unamwambia mpenzi wako ama mume wako kila siku, unajua yule fulani yeye ndo alifanya mpaka mimi nisifanye hivi na hivi. Unajua by the way hata ile siku ya birthday ni yeye ndo alifanya mpaka ile keki yangu ianguke. Yaani unamwambia vitu vibaya kuhusu marafiki zako, atafanya pia yeye ahisi ya kwamba kama marafiki zako unaweza wazungumzia, pia yeye unaweza mzungumzia kwa marafiki zako. Kwa hivyo hata kuamini katika hayo mahusiano ama katika hiyo ndoa. Kuwaarifu mashemeji mambo ya uhusiano wenu. Jamani, mapenzi ni siri yenu wawili. Kama mlioana nyinyi wawili, suluhisheni nyinyi wawili. Watu ambao wanafaa kuwa pale mkikosana, kama ni Kikristo mnafaa kuenda kwa yule mshauri aliyewashauri kabla ya ndoa, mchungaji aliyewaunganisha, wale watu wa karibu, hata ikizidi afadhali wazazi. Lakini mashemeji, unapata mtu amekosana kidogo na bwanake, anapigia wifi, unajua bwanangu kakako huyu sijui amefanya hivi na hivi na hivi, kakako nimemfumania. Yaani we kila kitu unaropokwa, kila kitu wanaume hawapendi hivyo. Kwa hivyo utaachwa ukifanya hivyo. Jambo lingine ni kwamba kitu ambacho hupendi kumhusu mpenzi wako. Kama kuna jambo ambalo hulipendi kuhusu mpenzi wako, kaa nalo mwenyewe rohoni. Usiwahi kuliambia mtu na usiwahi kuambia hata yeye mwenyewe usimwambie. Kama itaweza sana unaweza mwambia, lakini kistep, lakini si kwamba unaambia kila mtu, by the way yule vile anavaa, mimi hata sipendi. Upendi na amekuoa, jaribu kumrekebisha avae vile unataka. Maoni mabaya, yani usimwambie hisia mbaya kumhusu kutokea kwa marafiki na jamaa. Kwa mfano anakuambia, mimi leo nataka kufanyia hivi mamangu na babangu hivi na hivi, alafu sema, yule mamako najua hata ile siku nikienda kule, hata imagine hakunipatia leso ya kujibadilisha. Yule dadako ile siku nilienda alinipatia ugali wa jana. Yule, yani unazungumza vitu vibaya kuhusiana na watu wa kwao, vitu vibaya kuhusu na watu wake wa karibu, hata kuoa ama kama amekuoa ujue atakuacha. Kuchunguza anawasiliana nao. Jamani, simu ya mume wako ye. Usichunguze. Yaani jioni ikifika unachukua simu ya mume wako ama boyfriend wako ama mpenzi wako, unaanza kuangalia leo ameongea na nani, amemtumia nani message, amemtumia nani M-Pesa, aliongea nini, alimpigia nani, saa ngapi, wapi. That should be none of your business. Yaani haifai kukuhusu. Watu anawasiliana nao ni wake, na wewe pia unawasiliana nao ni wake. Kama atataka kukwambia leo nimetuma pesa hivi, ni sawa kwambia, lakini si wewe unachunguza, yani mpaka hauna kazi nyingine ni kumfuatilia tu. Utakufa na pressure na sukari na ulcers kwa juu, alafu ndoa utaiacha. Jambo lingine ni kwamba jumbe za mpenzi wa zamani. Ikiwa unazungumza na mpenzi wako wa zamani, usimuonyeshe au kumwacha aone jumbe hizo.
Acha hizo jumbe ziwe zako peke yake. If you still talk to your ex, najua mnaongea na maex zenu, najua. Maanake ile memories wanasema mavi ya kale hayaachi kunuka, na walisema wakapatia. Sasa wewe anakuongelesha, naendeleaje siku hizi? Ah, mimi by the way mume wangu hata sijui hanifanyii hivi kama vile ulikuwa ukinifanyia. Sasa hizo messages umake sure umefuta, maanake akiona itakuwa hasara. Na hiyo iwe siri yako wewe na yeye kwamba mnaongea na ex wako, lakini isiwe mpaka yeye ajue ya kwamba you still communicate with your ex. Hiyo ni siri ambayo unafaa kujiwekea wewe mwenyewe. Ikiwa umewahi kumdanganya, yani ikiwa umewahi kudanganya katika jambo lolote lile, hata liwe la mitani, sasa uje umwambie, by the way babe, unajua ile siku mimi hadi I was just kidding. Alafu yeye alichukua hiyo kitu ikiwa serious. Hiyo usiwahi sema. Kama umewahi kumdanganya iwe siri yako. Usiwahi mwambia tu unajaribu kurectify, utaharibu kabisa. Jambo lingine ni kwamba mahaba ya zamani. Usizungumzie hili, yani usiulize wala kulizungumzia, labda tu likichipuka kwenye mazungumzo. Wataalamu wanasema kuwa kuzungumzia mahaba ya zamani na mpenzi wako wa sasa hakutakusaidia mahali. Yani unajaribu kumsifu aliyekuwa pale. Unajua by the way ex wangu alikuwa ananipeleka out, ex wangu alikuwa kila Tuesday ananunulia pizza, ex wangu alikuwa ananipeleka Zanzibar, so mi nifanyeje na mimi sina uwezo wa kukupeleka huko? Don't, hiyo iwe siri yako. Kama ulipelekwa sawa, kama hukupelekwa hayo hayakuhusu kwa yale mahusiano ya sasa, kwa sababu hayawezi kukusaidia. Mahusiano ya pembeni kazini. Ikiwa ulikubali mahaba na mtu ofisini, usizungumzie na mpenzi wako. Wanawivu sana wanaume, sikwambie mtu. Mwanaume huwa hawezi kuongea, lakini wanawivu. Wanaume mnanisikia? Ha, mnawivu sana. Yaani akiwa mwanzo bibi yake ni mrembo na yuko pale ofisini, anahisi ya kwamba pengine pale kuna mtu anamfuatilia, alafu wewe uende umwambie, by the way unajua yule kwangu, niseme yule camera person wangu unajua by the way ananipenda, ananitongoza sijui nini. Yaani unajaribu kumweka wazi katika dukuduku ambalo alikuwa nalo, unaharibu. Kwa hivyo kama umeamua kuwa na uhusiano pale ofisini, mwenyewe unanunua ki lunch, unanunua ki breakfast, unaletewa kijimaua pale ofisini, unawekewa kwa meza, hiyo iwe siri yako. Hata ukienda na ua nyumbani mwambie, my friend, bring me this one. Yani hutaki kusema, yani si ati ni boyfriend wa ofisini, kwa sababu utakuwa umemwacha katika hali mbaya na unaweza kufanyaje kuharibu ndoa yako ama uhusiano wako. Mtu anayekuzingua, sio lazima mpenzi wako ajue hisia zako kwa mtu fulani, si lazima. Yani si lazima kabisa. Ikiwa itakuwa una hisia kwa ndugu yake au marafiki zake na umwambie, hali hii itakuwa mbaya. Yani kama wewe upendi dadake mmoja kwa sababu ana tabia ya kuongea sana, kama upendi dadake mmoja kwa sababu ana tabia ya kukukagua, iwe siri yako, usimwambie, ni mambo yako. Unajua damu ni nzito kuliko maji, eh? Kumlinganisha na mpenzi wako wa zamani, nafikiri nimezungumzia ili ya kwamba unasema yule boyfriend wangu wa zamani, unajua alikuwa ananipeleka kila Jumanne lazima aninunulie pizza, kila Jumamosi lazima alikuwa anipeleke Mombasa Beach, sijui hayamuhusu hayo. Angalia ya sasa, hiyo ilikuwa past, na sasa hii unaangalia sasa tunafanya aje, tunafanya vipi, una make wewe mwenyewe hiyo relationship yako inakuwa fruitful, lakini si kucompare na ile ya zamani. Alafu nyingine ni uroda hauna raha tena. Yaani ikiwa mahaba yenu kitandani yamepungua asali, jamani usiseme. Mpiga picha anataka kunimeza. Unajua katika hali ya, ndio maana wanazungumza na wanaume wanasema sijui mimi bibi yangu kila siku analala tu hivi kifo cha mende kama nini, hata hajui styles. You should not be saying that. You should not tell her. Leo unasema leo nataka kukupindua, eh? Inafaa ifanye usiku hii sasa. Lakini ukimwambia direct, unajua hujui ataifeel vipi. Kwa hivyo kama unaona pengine akija, alikuwa akija kuna morali, anafanya kazi yake vizuri kitandani, lakini sasa akija anafanya round moja, round mbili, story inaisha, unapata sasa mimi sihisi vizuri. Lakini usiseme, yani jaribu kuiweka we mwenyewe iwe na mashamsham, eh. Jamani kuna Royco mchuzi mix inaongeza ladha, jamani kuna tea masala inaongeza ladha kwenye chai. Jaribu wewe kama mwanamke kufanya mambo yawe na ladha, lakini si kumwambia kwamba wewe siku hizi mwanzo hata hujui, kwani siku hizi unafanya nini, hata ukija hapa hata hunigusi, hunifanyii tena romance. Yani unafanya unamdharau, unaona hiyo kitu inaona inarudisha mapenzi chini. Ngono nzuri zaidi jamani, ikiwa uroda uliokuzunguka sana haukuwa kutoka kwa mpenzi wako wa sasa, usizungumzie. Yani kama uliwahi kufanyiwa, nitasemaje, tendo la ndoa tamu zaidi, ama uliwahi kuridhishwa zaidi katika lile tendo la ndoa ama tendo la ngono, usiwahi kulizungumzia mbele ya mpenzi wako. Kama, mimi kuna siku moja nilifanya hiyo kitu, Yani nilijihisi vizuri manake alifika pale ambapo nilikuwa nataka. Kwa hivyo kumaanisha mimi sifiki ama, so hiyo iwe siri yako wewe peke yako. Na hiyo ndio ilikuwa ya mwisho, yani ndio ya namba 17. Usiwahi kusifu jamani, usiwahi kusifu ngono iliyopita kwa mpenzi wako. Afadhali sasa uifanye ni yeye, umwambie by the way ile siku ulinifanya hivi na hivi, yani ilikuwa tamu hata sijui yani vile ulifanya. Lakini usiseme ati yule aliyokuwa sijui nini. Hayo ndio mambo 17 ambayo mwanamke anafaa kuweka hadi kifo ili kulinda uhusiano wake ama ndoa yake. Wanawake mmenisikia, mupo. Haya ni ya kweli ama ni ya uongo? Unahisi ya kwamba haya ukiyafuatilia yatatengeza uhusiano wako ama yataharibu uhusiano wako? Wanaume nanyi mnaonaje kuhusiana na haya mambo ambayo yamefanyiwa utafiti 17 haya ambayo mwanamke hafai kukuambia wewe kama mwanamume? Unaweza kutuma maoni yako hapo chini ya hiyo video moja kwa moja, na unaona ama unahisi ni jambo gani ambalo limekugusa zaidi katika kulinda na kutengeza uhusiano wako ama ndoa yako? Mimi sina maoni kwa sasa. Sisemi kitu, nitasalia kuwa Rashid Abdalla. Nimekuwa wako Salma binti Athmani hadi kufikia sasa, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.